ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlu aljazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa lahu ash-shukru ala ma an'a. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa yetu ya tafsiri za ndoto. Lakini kabla hatujaingia katika kuelezea ndoto ambazo tumepanga kuzitolea tafsiri siku ya leo, ieleweke kwamba si kila mmoja anayo maarifa ya kutafsiri ndoto na si kila mmoja anazo sifa za kutafsiri ndoto, kwa sababu ndoto ni fatwa kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoto ni fatwa. Qudhiya al-amru, limehukumiwa lile jambo ambalo mlikuwa mkilitakia fatwa. Aliwaambia Nabiullah Yusuf alayhi salatu wasalam, ni maneno yako ndani ya Qur'an. Lakini pia unapopeleka ndoto yako, hakikisha unampelekea mtu mwenye maarifa, mcha Mungu, asiyekuwa na hasadi, kwa sababu anaweza kukuhusudu kwa neema ambayo umeiona kupitia ndoto, ikawa ni sababu ya kuondoka hiyo neema. Basi leo tutazungumzia ru'yatu samaki fil hulumi, mtu ambaye amelala akaota anavua samaki au akaota anakula samaki. Maswali kama haya yametufikia sana, tukaonelea basi tuyatoe hadharani ili watu waweze kupata faida. Yaqulu Ibn Sirin rahimahullah, anasema mwanawachuoni Muhammadu ibn Sirin, Allah amrehemu, anna ru'yata samaki fil hulumi bishaklin am, ya kwamba ndoto zinazohusisha samaki kwa sura ya kiujumla, idha kana adaduhu ma'rufan, ikiwa idadi yake wale samaki inajulikana, yadullu ala sa'ati rizqi wal kasbi sahali, ndoto hii inabashiri juu ya upana wa riziki na upana wa kipato na wepesi wa kipato kwa yule aliyeota. Hii ni tafsiri kwa sura ya kiujumla na kwa mujibu wa mwanachuoni Muhammadu ibn Sirin. Ama ru'yatu samaki alkathiri fil manami, ama mtu mwingine kalala kisha inamwijia ndoto anaota samaki wengi sana, ima amewamiliki au anawavua. Fadhalika yadullu ala alhusuli ala rizqi alkathiri lirrai wa liafradi ailatihi. Ndoto hii inabashiri juu ya kupatikanwa kwa riziki nyingi kwa huyo muotaji au kwa watu wa nyumbani kwake au katika familia yake. Kama sio yeye muotaji, basi mmoja katika watu wa familia yake, kama si wote, Mwenyezi Mungu atawafungulia, watapata riziki nyingi kabisa. Wa min maani arru'yati samaki fil ahlami, na miongoni mwa maana za tafsiri za ndoto za mtu kuota samaki, yadullu ala alaishi said, wakati mwingine ndoto hiyo inajulisha juu ya kupata maisha mazuri. Wayadullu ala alwusuli alayami aljamila, na inajulisha juu ya kufika kwenye masiku mazuri. Kwa mpaka hapa hatujaona kasoro ya ndoto ya kuota unavua samaki, bado inabashiri mambo mazuri. Basi ni vyema kwa yule muotaji kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amfikishe kwenye hayo mazuri anayoyaona kupitia ndoto hizo, lakini pia amwepushe na mabaya ambayo anayoyaona kupitia ndoto. Lakin man yara akla samaki almashwi, lakini mtu akilala akaota anakula samaki aliyebanikwa, fadhalika yadullu ala wujudi baadhi alhaqidina walhasidin, basi ndoto hiyo inajulisha juu ya uwepo wa baadhi ya watu wenye vinyongo, wenye husuda, wanaomtilia vinyongo na kumhusudu. Wayadullu ala wujudi adadi min alashkhas, na inajulisha ndoto hii juu ya uwepo wa idadi ya watu yadhharuna lahu aksu haqiqatihim, wanamdhihirishia kinyume na hakika yao, yani yale mambo ambayo wanayoyafanya mbele ya macho yake ni tofauti na yale walionayo katika nafsi zao. Haithu yatasarrafuna ma'ahu ala asas annahum yarjuna lahu alkhair, kwa namna ambavyo wakitasarrafu pamoja na yeye wanatasarrafu katika misingi inayoonyesha kwamba wanamtakia kheri. Walakinnahum fil haqiqa aksu dhalika, lakini wao kiuhakika ni kinyume cha hivyo. Yakrahunahu wa yatamannauna lahu sharra, wanamchukia sana na wanamtamania apatwe na mambo mabaya. Hii ndoto ni kwa yule anayeota anakula samaki aliyebanikwa. Wapo watu ambao wana kinyongo na yeye, wanamhusudu, wanadhihirisha mambo mazuri mbele ya macho yake, lakini kwenye nafsi zao ni kinyume cha hivyo. Ndio kama mmoja katika watu wenye hekima anasema, wala khaira fi wuddi mri'in mutamalliq, hakuna kheri kwa yule mtu ambaye anapenda kubadilika badilika. Hulwu lisan wa qalbuhu yatalahab, ni mtamu wa maneno lakini moyo wake unabadilika badilika. Yu'tika min tarafi lisani halawa, anakupa maneno matamu yanayotoka kwenye ncha ya ulimi. Wayarughu anka kama yarughu thalab, lakini ukiachana naye anakugeuka kama anavyogeuka mbweha kumgeuka mwanadamu. Maana mbweha akimwona mwanadamu ageuka haraka sana kisha anakimbia. Ndivyo alivyo mtu mbaya. Yalqaka yahlifu annahu bika wathiqun, akikutana na wewe anakuapia kwamba yeye ni mkweli, yeye ni mwadilifu. Fa idha tawara anka fahuwa aqrab, lakini anapoachana na wewe anakuwa adui kama vile nge, mara moja tu kukugonga. Ndio wewe ambaye unaota unakula samaki aliyebanikwa. Hii inajulisha kwamba wapo watu wana vinyongo na wewe, wako watu wanakuhusudu, wanadhihirisha mazuri mbele ya macho yao, mbele ya macho yako, lakini wakiachana na wewe tu wale wanakuwa ni maadui kabisa. Wanaonyesha kwamba wanakutakia kheri, lakini kumbe hawakutakia kheri. Wa ru'yatu istiyadu samaki fil manami, na mtu akilala kaota anavua samaki, dalilu ala usuli lhammi walghammi. Wakati mwingine ndoto hii inajulisha juu ya kufika kwenye dhiki na shida. Wayara annahu yasidu samak fa innahu yadullu ala irtikabi almuharramat. Lakini wakati mwingine akilala kaota anavua samaki, ndoto hiyo hupata ikabashiri amepandanisha mambo ya haramu. Wakati mwingine huota ikabashiri ndoto hii kwamba mtu huyo kapandanisha mambo ya haramu. Na ndio maana tunasema ni vizuri ukiota usitafsiri wewe mwenyewe tu, kwa sababu shekhe atakuuliza umeiota wakati gani na kwenye mazingira gani. Na ndio maana ukiota unavua samaki, wakati mwingine inabashiri juu ya kupata dhiki na shida, wakati mwingine inabashiri juu ya kupandanisha mambo ya haramu. Waman raa kaannahu yasidu samak min almai fil manami, na yoyote atakayeota anavua samaki kutoka kwenye maji machafu, yadullu ala alisabati bilhammi shadid, Ndoto hii inajulisha juu ya kupatwa mtu huyo na dhiki kubwa katika maisha yake. Lakini Imamu An-Nablisi rahimahullah yadhkuru anna samaka fil hulumi, yeye anataja ya kwamba kumuota samaki kwenye ndoto yadullu ala nisa, inajulisha juu ya wanawake. Kama ni mwanamume kaota samaki, basi inajulisha juu ya wanawake atakaowapata. Idha kana adaduhu maarufa, kama idadi ya wale samaki itakuwa inajulikana. Imma idha kana adaduhu majhula, kama idadi ya wale samaki haijulikani ni samaki wangapi, fa innahu yadullu ala alhusuli ala almali walghanaim, ndoto hiyo inajulisha juu ya kupata mali na ngawila. Wa ru'yatu samaki alkabir, na ukilala ukaota samaki mkubwa umempata, yadullu ala shakhsi sahibi salta wa nufudhi ka an yakuna wazira au malikan au raisa, basi inajulisha kwamba wewe utakutana na mtu mkubwa na mambo yako yatapasishwa na waziri au mfalme au rais. Kuota umepata samaki mkubwa inajulisha kwamba wewe utakutana na mtu mkubwa na mambo yako yatapasishwa, na mwenye kuyapasisha mambo hayo anaweza akawa ni waziri au mfalme au rais. Waman yara annahu yasidu samaka alkabira, na yeyote atakayelala akaota amevua samaki mkubwa, yadullu ala alhusuli alkhairat wanaimi alkathira, ndoto hii inajulisha juu ya kupata kheri nyingi na neema nyingi, kuota umevua samaki mkubwa kabisa. Ama ru'yatu samaki tariyu, ama kuota umevua samaki mzuri mwenye ladha sato mzuri kabisa, yadullu ala alkhairi alkathir, vile vile yajulisha juu ya kheri nyingi. Wayadullu ala alhusuli ala amwali kathira duna taabi, na inajulisha juu ya kupata mali nyingi bila tabu. Kwa hiyo kuna kuota unavua tu samaki, inaweza ikabashiri vingine, lakini unapoota umemvua samaki mkubwa, ndoto hiyo ni nzuri. Unaota umemvua samaki mzuri mwenye ladha, ndoto hiyo ni nzuri. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe na kheri tunazoziona kupitia ndoto, lakini atuepushe na shari tunazoziona kupitia ndoto. Kwa wale ambao wanahitaji kutafsiriwa ndoto zao, wanaweza kuweka comment kwenye akaunti yetu ya YouTube hapo, halafu sisi tutaona, tutakuja chini kuleta tafsiri. Kama hilo halitoshi, unaweza ukaniandikia message kwa namba zinazopita hapo: Shekhe, naomba uniunge kwenye gurupu ya tafsiri za ndoto. Mimi nitakuunga. Sasa kwenye hiyo gurupu utauliza ndoto zako na mimi nitakutafsiria. Muhimu ni kuzingatia jambo moja tu, andika message kwa WhatsApp, kwa njia ya WhatsApp, usiandike kwa njia ya kawaida. Ukiandika kwa njia ya kawaida sintokuunga kwenye group. Kwa kuna namna mbili za kujua tafsiri. Uulize hapo hapo kwenye YouTube, mimi nitakuja chini kukupa tafsiri. Au niandikie message kwa njia ya WhatsApp, Shekhe, naomba uniunge kwenye grupu ya tafsiri ya ndoto. Mimi nitakuunga katika hiyo grupu, na ndani ya grupu utauliza maswali yako na mimi nitakujibu. Tukutane katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.